Wazayyanahu fi qulubina wa karaha ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, turudishe tena shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kuitekeleza salatul Jumaa, tena Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Hii ni kwa taufiki ya Allah, sote tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin, kwani hatutaweza kuipata tena Ijumaa katika mwezi wa Shaaban isipokuwa ni hii tu. Kwa taufiki ya Allah tumeimalizia katika mwezi huu wa Shaaban, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala yetu. Ingekuwa bila mishughuliko, Ijumaa hii ilipasa Muislamu asitoke msikitini, lakini kwa sababu ya mishughuliko mingi, kwa sababu ni Ijumaa ambayo kama tulivyosema ya mwisho katika mwezi wa Shaaban, Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa sababu ya dharura hatuwezi kuzuiana. Lakini ambao hatuna dharura zile za kisheria za haraka haraka, basi tuchukue walau dakika hizi 10 ili tuweze kuhimizana na kukumbushana. Tukirudi katika mimbar, khatib ametukumbusha kushikamana na subira. Subira ni kitu kikubwa, na subira ndiyo inayotengeneza imani ya mtu. Subira ndiyo inayoweka sawa Uislamu wa mtu. Subira, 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 subira imeenea kila pahala, na ukikosa subira mambo yote huwa hayaendi vizuri, si katika ibadati za kiakhira wala si katika hizi ibada za kidunia. Kama huna subira unaweza kugombana na bosi wako, unaweza kutukanana, subira hauna. Lakini ukishikamana na subira, ile kazi uliyokabidhiwa na mwenzako unaweza kuifanya vizuri, ukaenda vizuri. Subira, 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 kila mmoja ahame na nukta hii muhimu. Lakini akatuhimiza zaidi kwamba tunaelekea, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake anatuelekea, tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yambaki masiku machache, na unaweza kusema kwamba leo ni yaumu shaka, yaumu shaka, wallahu a'lam. Kama utaonekana basi kesho swaumu inaingia, kama hujaonekana na sisi watu wa mamlaka, basi Jumapili tutaingia katika ibada. Ndivyo sivyo? Na kwa hiyo subira. Kwa hiyo tutoke na hii mada muhimu sana, mada waqi' ambayo ni halisia, kwa sababu mwezi tunaoingia bila subira habari zake kubwa. Subira ndiyo tukamate ufunguo huo, ili mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiudiriki, Allah akitukopesha uhai wake, basi twende vizuri. Ndugu zangu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kaupa khairati nyingi. Hii ni kwa sababu ya umri wetu ni mfupi, ndio maana Allah akajaza fursa nyingi. Tizama, kabla ya Ramadhani kuna Rajab, ile ilikuwa fursa pia, mwezi mtukufu nao ule, katika miezi ile minne mitukufu mle mna mambo ya kufanya wewe ili uweze kuchuma khairati. Tukamaliza mwezi wa Rajab, tukaingia Shaabani hii, tukapata mafunzo mbalimbali ambayo tumeelezwa na mashekhe na mihadhara mbalimbali. Mtume ilikuwa namna gani katika mwezi wa Shaabani, akijipinda kiasi gani katika mwezi wa Shaabani, hususan katika funga zile za sunna. Hizi zote ni fursa, na hii ni istidad liliqai Ramadhan, ni maandalizi kwa ajili ya kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ndugu yangu, uliwahi walau siku mbili siku tatu kufunga katika mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu ndio tayari tunaomaliza.
Kama hujawahi basi Mwenyezi Mungu inshallah mwaka ujao kama atakupa uhai Shaabani usifanye maskhara, ili uingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan uko barabara. Kuna watu Shaaban wamejipinda mno, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sasa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hadithi iliyopokelewa na sahaba Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, na ikathibitishwa na Imam Ahmad, An-Nasai na Baihaqi. Mtume ilikuwa ukihudhuria mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa kuna maneno anayasema. Alikuwa anasemaje Rasulullah? Qad jaakum shahrun mubarakun, hakika unakujilieni mwezi uliobarikiwa. Iftaradha Allahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amefaradhisha funga yake, amefaradhisha juu yenu nyie funga yake. Ndio pale ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Kwa hiyo Mtume akawa anasema iftaradha Allahu alaykum siyamahu. Nini fawaida ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Mtume akafafanua, tuftah fihi abwabul janna. Jambo la kwanza, hufunguliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani milango ya pepo. Kimbilia Muislamu, kimbilia milango iliyofunguliwa. Na kukimbilia kwake kwa vipi? Kujipinda mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifika na ukakukuta huko na afya njema, jitahidi sana ndio kukimbilia milango ambayo ameieleza Mtume imefunguliwa. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na hufungwa ndani ya mwezi huo milango ya moto. Ikimbie ile milango. Kuna lugha humu watu washaanza kuchangana, tununue karata, tununue hivi hivi na hivi, mle kuna matusi. Sasa wewe unakimbilia mlango uliofungwa. Soma sana Qur'an, mtaje sana Allah, toa sadaka, fanya hivi, maneno yaliyokuwa mazuri. Ndio unaukimbia ule mlango uliofungwa, unakimbilia ile milango iliyofunguliwa. Na si hivyo tu, watughallu fihi shayatin, ufungwa minyororo ndani ya mwezi huo mashaitani. Hivi sasa hivi wanapiga makelele, maana wanajua tunakwenda mahabusu. Sasa hivi maibilisi wote, watoto, vijukuu, vitukuu, vilembwe, vinying'inya, vyote vinapiga mayowe kwa sababu watafungwa minyororo, watupwe huko katika iza ya Allah subhanahu, anakojua mwenyewe Allah subhanahu. Lakini hii yote kwa fadhila za umma wa Mtume Muhammadin sallallahu. Hakuna umma uliopata bahati hiyo, hakuna umma uliopata bahati hiyo katika nyumati zote zilizopita. Bahati hiyo tumepata sisi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuzuiliwa hawa wanaotushawishi. Kutakuwa na mambo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yatakuweko, na tarehe inasogea, itakuwa Ramadhani, itakuwa Ramadhani habari hiyo. Sasa pale sio yule bwana, yule bwana kishatiwa mnyororo kule, ye mwenyewe, mkewe, watoto wake, vilembo, vijukuu, vinying'inya, asha wewe sasa, wewe mwenyewe na nafsi yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ugonjwa unakuja tarehe 8 na itakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa sio ibilisi, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe, kwa sababu Mtume kashasema watughallu fihi shayatin, watafungwa ndani ya mwezi huo mashaitani. Halafu Mtume hakuishia hapo, asema fihi lailatun, ndani ya mwezi huo kuna usiku moja tu, usiku huo khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Halafu akamalizia Mtume akasema hivi, man hurima khairaha faqad hurima, atakayezuiwa, atakayenyimwa kheri za mwezi huo na usiku huo, huyo keshanyimwa tena. Tumuombe Mwenyezi Mungu tusinyimwe inshallah. Mbona amina ndogo? No, magani jamani? Tumuombe Mwenyezi Mungu asituzuilie kheri za usiku huo na mwezi huo inshallah. Msikiti usizime. Amina amina, kimya kimya vipi? Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asituzuilie kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani na usiku wake inshallah.
Namna hiyo. Riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akaanza na moto kwanza, tughlaqu abwabu nar, hufungwa milango ya moto, watuftahu abwabu aljanna, na ufunguliwa milango ya pepo, watusaffadu fihi shayatin, na hupigwa minyororo na makamba hivi na hivi mashaitani. Khalafu wayaqulu malak, anasema malaika kila siku hiyo, ya baghi alkhaira abshir, mwenye kutafuta kheri jibashirie kheri wewe. Yani ukifika mwezi wa Ramadhani wewe uwe katika kundi hili, uwe katika kundi hili. Khalafu wa ya baghi sharra aqsir, mwenye kutafuta shari wewe punguza bwana, acha majambo hayo. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, acha, aqsir. Mtume anasema hatta yanqadhiya Ramadhan, mpaka Ramadhani inakuisha. Malaika anasema hivyo, mwenye kutafuta kheri tafuta wewe, jibashirie kufanya kheri. Mwenye kutafuta shari wacha, wacha shari, wacha ndugu yangu shari. Malaika sauti hiyo huisikii, lakini kiimani inasikika na unaijua. Kwa sababu gani? Ukitaka kufanya shari, subhanallah, kumbe Ramadhani unaacha. Ukitaka kutukana, ukitaka kufanya hivi, ukitaka kufanya mambo mabaya, sauti ya malaika unaisikia kiimani. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, sahaba huyo amepokea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasemaje? Man swama Ramadhana, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa arafa hududahu, na akajua mipaka yake, wa arafa hududahu watahaffadha mimma kana yambaghi an yatahaffadha, na akayahifadhi akayalinda miongoni mwa yale yaliyokuwa yanatakikana kuyalinda. Kutukana, kusengenyi, kufanyi hivi, yaani ukawa wewe unalinda kila kile ambacho hakifai. Mtume anasemaje? Kafara ma kabla, Mwenyezi Mungu anamsamehe yote yaliyopita. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kwa hayo inshallah. Lakini wa arafa hududa, aliyejua ile mipaka yake. Tunapoelekea shahru siyam, mwezi wa funga, tufunge kwa uchangamfu. Ibada inatakikana na shauku. Mwezi unavyoingia wewe usichukie, sema alhamdulillah ya Rabb, umenifikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya Rabbi nijalie. Kwa sababu iko hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kila usiku wa Ramadhani pale mtu anapofuturu, Mwenyezi Mungu huwachagua waja wake kuwaacha huru na moto. Allahu akbar! Bahati gani hiyo ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huachwa huru na moto. Sasa wewe jipendekeze uachwe huru na moto, na kujipendekeza kwake ni twaa. Twaa, na hizo ni fursa, hizo ni fursa ambazo zinatakiwa tuzitumie. Umri mdogo huu mabwana. Mtume akasema umma wangu mimi ni 60 70 hapo, watakaovuka hapo ni wachache. Ni kweli, mwenyewe Mtume 63, wewe mpata 70 una bahati shekhe. Sasa 70 usizichafue kwenye machafu, iambie nafsi, ya nafsi tubi, innal mauta qad hal, mauti yashafika bwana. We nafsi we, yani unaicontrol pale. We nafsi we, hebu jitahidi bwana, uniachilie bwana, we namna gani bwana? Basi pale unakwenda taratibu taratibu. Shahru alquran, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, Qurani hiyo hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Usome Qur'an, safisha msahafu wako sasa ukae vizuri. Ingia Ramadhani, hiyo sura unayojua, kama hujui msahafu mzima, hiyo hiyo rejea, kwa sababu Mtume akasema herufi moja ni 10. Na sisemi alif lam mim ni harfu, bal alif haruf wa lam haruf wa mim haruf, mpaka 30. Haya umesoma aya 5 ngapi? Kuliko kukaa katika karata, kuliko kukaa katika kula nyumba. Umekula nyumba na wewe umefunga vipi? Ala, kuna lugha zingine hazifai hata. Soma Qur'an, soma Qur'an. Na fursa nyingine, jitahidi kufuturisha. Kufuturisha, tuelewe hapa, sio kulisha, kufuturisha.
Kufuturisha ni kupata wewe kipande cha tende ukampa mwenzako kipande cha ndizi, chungwa. Jitahidi mwezi unafanya hivyo, hii ni fursa nayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hukosi chochote na wala hakipungui chochote kwa yule aliyemfuturisha. Na vile vile wewe unayepewa tende usikatae. Wako watu hapa, au unanipa tende na mimi na boksi zima kule. Mwenzako anatafuta fadhila. Wewe boksi zima siliko nyumbani? Wewe kakupa hapa ili apate fadhila na wewe upate. Akikupa chungwa kama huliwezi pokea ili apate, na mtafute mwenzako umpe. Lakini kuna watu wasusuavu wa nafsi hapa. Wewe nipa tende mimi, kwani sina tende mimi? Nishanunua boksi zima nalo. Sio Uislamu, mwenzako anatafuta. Yaani ifike pahala kila mmoja anawahi kumpa mwenzake na yeye kisha nyosha mkono. Sasa hapa pokee nani? Pokea wewe na mimi nipokee. Ndiyo Uislamu na ndiyo fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazitaka tuzipate sisi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maisha mafupi siye. Tumepewa ibadati hizi tulingane na hao waliokapata miaka 950 Nabiiullah Nuh, tena ya dawa haya ya kuishi yeye mwenyewe, miaka ya kulingania wamjue watu wamjue Allah ni miaka 950 yuko katika mgongo huu wa ardhi. Lakini riwaya zinasema alipata watu 83, sio 82, sio 86 hapo miaka yote hiyo, na watu walivyokuwa wasusuavu. Mimi na wewe tulipata miaka hii 50, 40, wao ila akhiri. Basi tujitahidi. Tuko tayari mabwana? Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukamilishie mwezi wa Shaaban na atuingize katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ila huna, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna taarifa kidogo atakuja kuzitoa Ali bin Khamis. Jozi toe bwana, shakwambia imamu namna gani?
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia kusali sala ya Ijumaa, kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi sina mengi, lakini a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sema Mwenyezi Mungu anaiapia muda, wakati, la asri. La asri ichukulia hivyo au la asri muda. Lakini akasema wanadamu wote wako katika hasara. Wote. Hapo akawavua isipokuwa illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa walioamini na wakatenda mema. Halafu hao hao walioamini wakatenda mema wakahusiana haki, mambo ya haki, na wakahusiana katika subra. Hutuba hiyo. Kwa wote walikuwa hasara, wote, lakini wakavuliwa. Waliokuwa hawako katika hasara ni wapi? Walioamini na wakatenda mema. Kitu muhimu kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani nguzo za imani, alafu na kuyatenda yaliyo mema, na yaliyo mema yote yale ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyatenda, na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Mtume Muhammad akasema yasitendwe, ndio hayo. Alafu tunahusiana haki na kusubiri, haki na kusubiri, tenda haki tu. Ukiona watu wafanyi haki, basi ujue hapo ni kuna tatizo kubwa sana, na hawana subra, ujue kuna tatizo kubwa sana. Mimi nimeambiwa nitangaze haki. Haki ipi? Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, mwezi wa darsa, sehemu mbalimbali, misikiti mbalimbali. Kuna busati la Mtoro huko lipo, kuna hapa kwetu kuna darsa baada ya dhuhuri na baada ya asiri. Halafu kidogo wakati tunaisubiria subiria kusalihisha na tarawehe, vijana wetu wanakuwa na tupa tupa vitu. Hiyo ndio haki ambayo nataka kuitangaza.
Kwa hiyo kutakuwa na darsa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Darsa la adhuhuri litahusiana na funga, siamu na maelekezo yake, kwa sababu wengi pengine tunafunga lakini hatujui taratibu za kufunga. Tunafikiria kwamba kufunga ni ile tu kuacha kunywa maji na kuacha kula chakula, lakini funga ina mambo mengi sana. Funga yenyewe tunalo la Kiarabu ni maana kujizuilia. Kujizuilia. Sasa ili upate kujizuilia na nini? Njoo darasani. Darsa la baada ya salatu al-asri litahusiana na tafsiri al-Quran. Nasoma Quran halafu tafsiri Quran ili uifanyie kazi ni kuijua. Uijue yale maneno ya Kiarabu yanayotolewa, wabashiri sabirin, tujue ni kwamba awabashirie wenye kusubiri. Kama hujui hicho utasikia tu wabashiri sabirin, itakaa huku yatoka huku. Lugha yenyewe sio yetu, lakini inatakiwa lugha iwe yetu, kwa sababu sisi ni Waislamu na lugha ya Qur'ani ni Kiarabu. Kwa hiyo jifundishe Qur'ani ujue, basi ujue tafsiri yake, basi ikisomwa tu na vitu vinapita fresh kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio haki ambayo nimeitwa kuitangaza, hakuna mengine. Kwa hiyo tujitahidi na hilo darsa kuanzia kati ya kesho na kesho kutwa tayari litatangazwa linaanza lini. Kwa sababu tukisema leo mushaka, kesho tunaanza darsa. Hapana, tutasubiri leo mushaka. Watu kila mtu leo ni sunna, sunna yani kubwa kuangalia mwezi. Wewe ukiona hakuna mawingu kumekaa vizuri, wewe angalia mwezi, ukiuona unapata thawabu, ndio sunna. Si tunaelewana jamani? Leo ni sunna kutafuta mwezi magharibi pale. Kwa hiyo kila mtu ashughulike hilo. Manake mara utasikia mwezi umeonekana Komoro, mwezi umeonekana Nachingwea, mwezi umeonekana Brazili, mwezi, kila mtu atangaza tangaza yake tu, lakini kuna mamlaka. Ukishauona mwezi ukawashuhudisha na nzio tayari, na mfano umeuona peke yako, basi funga wewe peke yako, wengine kama hawakuona, na wewe umeshuhudia kabisa, jicho langu limeuona. Sio kuna ukope umeshuka hapo kile ukiangalia unaona mwezi, kumbe ukope wako. Hapo kwa watangazia watu mimi nimeona mwezi. Kuna mamlaka. Lakini kama umeuona na mamlaka haijatangaza, kama umeuona wewe, funga wewe, wala usipate tabu. Lakini kuna mamlaka, mwezi ukionekana, mamlaka zinazohusiana na muandamo zitatangaza, tukafunga. Leo mshaka, leo ni sunna kuangalia mwezi. Kama hatukuona, kesho tunamaliza Shaabani, kesho kutwa Jumapili, wala hakuna haraka, tunaingia kwenye mzigo inshallah. Sina zaidi, ipo ziada. Leo ni Ijumaa, siku tukufu, siku adhimu, kila mtu ana la kwake. Basi kila mmoja amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe lile anataka kumuomba inshallah, alafu tunaomba dua pamoja.